Miaka mingi bara la Afrika limezingatiwa kuwa makazi ya wanyamapori wengi maarufu duniani, huku idadi ya wanyamapori ikiendelea kuongezeka. Wataalamu wanasema kuna haja ya kutoa mazingira mwafaka kwa wanyama hao ndani na nje ya hifadhi zao. Machifu kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika walikutana Amboseli katika ziara ya siku 5 ili kubadilishana mawazo ya namna ya kuzuia mzozo baina ya binadamu na wanyamapori. Mwanahabari wetu Patronila Goren alihudhuria hafla hiyo mjini Kajiado na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa fursa kwa washikadau barani Afrika kupata jukwaa la kujadiliana kuhusu jinsi ya kukomesha mizozo kati ya binadamu na wanyamapori na kufanya pande hizi mbili kuishi katika mazingira yao bila tatizo.
In Malawi we cannot live with animals. Heavy animals like lions, elephant. If you can see elephant, definitely you see this is delicious meal. Let me kill and eat. So, but here people don't do that. So this is very different.
Mbuga ya kitaifa ya Amboseli ilitangazwa na shirika la UNESCO mwaka wa 1991 kuwa hifadhi tegemezi ya binadamu na wanyamapori. Tofauti na mbuga za kitaifa za kawaida, sio tu kwamba ina hifadhi asili, lakini pia inajumuisha masuala ya jamii na inahusisha njia za kitamaduni katika uhifadhi wa mazingira.
Tuliona ni vyema sisi wetu tuzungumze kama watu moja, watu ambaye anaishi na wanyama.
Hifadhi hii huvutia watalii kutoka kote duniani bila kusahau watalii wa humu nchini. Ziara hii haikuwa ya kawaida, bali ni ziara iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la maslahi ya wanyama IFAW, lililowaleta pamoja machifu kutoka mataifa ya Malawi na Zimbabwe ili kujadili na kujifunza mbinu na umuhimu wa wanyamapori na binadamu kuishi katika ekolojia moja bila mizozo kuibuka. Mbuga ya Amboseli ikitumiwa kama mfano.
My visit here is to learn, is to see how the Maasais have been doing it. I have realized that they've opened a gap, they've opened a space for wild animals. Animals are moving freely.
Young boys here, they are moving with the wildlife, with our goats, cows, moving with that at the protected area without killing the wildlife.
Viongozi kutoka mataifa ya Afrika Kusini wana ushawishi mkubwa katika jamii zao na wanawakilisha zaidi ya watu 100,000 wanaoishi kando kando ya hifadhi za wanyamapori, na pia wanaongoza katika kuwezesha michakato ya kanuni na maadili asilia. Kwa mfano, katika jumuiya ya Kitenden ya uhifadhi wa wanyamapori ya Amboseli, inachukua mbinu ya uhifadhi wa wanyamapori wa kukodisha ardhi ili kuwapa wanyamapori nafasi ya kutosha ya kuzunguka bila vizuizi. Mnamo mwaka wa 2013, shirika la IFAW lilipata ekari 26,000 za makazi ya wanyamapori kutoka kwa wamiliki wa ardhi. Zaidi, shirika hilo linakusudia kukodisha ekari zingine 29,000 kuwezesha uhuru wa wanyamapori mbugani.
We are launching which we call Room to Roam. And the concept is to reconnect all of the habitat that elephants and other wildlife need to roam. Now, a lot of times when we're talking about populations of wildlife and populations of elephants, you'll hear things like there are too many elephants in one particular country.
Zaidi, serikali imeweka sera na mikakati ya kuhakikisha wanyama kama ndovu wanalindwa vilivyo wanapotoka katika mbuga mbalimbali.
Kenya has unique examples of conservation efforts that have worked, especially with lobby groups and local communities who are the first line of defense for these treasured animals.
Kulingana na machifu, mkutano huo unawapa fursa ya kujadili changamoto na kutafuta suluhu mwafaka ili kufanikisha uwezekano wa utangamano kwa wanyamapori na binadamu bila mizozo yoyote.
Africa, if you can do this, we can preserve and protect our natural resource. Definitely we cannot talk about the poverty.
Je, juhudi hizi zimekuwa na manufaa yepi kwa wakazi wanaolengwa?
Tumekuwa na employment, tumepata scholarship, Na ni sisi wenyewe tunaendesha hizo process. Kwa hivyo mimi natumai tukiendelea namna hii, pengine tutakuja kufikiana, tuwe na watu ambaye wa lengo moja, wa sauti moja, wa mwelekeo moja.
Kando na manufaa yao katika jamii, wanyamapori pia husawazisha mfumo wa ekolojia na kupambana na hatari za mabadiliko ya tabia nchi, kama ilivyobainika kwenye warsha ya uhifadhi wa mazingira ya mwaka huu ya COP 26 iliyofanyika huko jijini Glasgow nchini Scotland.
Adaptation is ensuring that our people, our communities, our economy has the necessary resilience, adaptive capacity to withstand or quickly recover from the impacts of climate change.
Huku viongozi wa kitamaduni kutoka mataifa ya Afrika Kusini wakikusanyika hapa kujielimisha kutoka jamii ya Kimasai jinsi wanavyotangamana na kuhifadhi wanyamapori. Tumaini lao ni kuwa mataifa mengine ya Afrika yataweza kuiga njia hiyo na kudumisha rasilimali zao. Patronila Goren, Runinga TV47 kutoka eneo la Esateti, kaunti ya Kajiado.